Hey, mambo vipi traders, karibuni sana katika YouTube channel ya Swahili Smart Money Concept. Katika video ya leo nitakwenda kuelekeza ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukazi trade invalidation sokoni na tukapata entries ambazo ni nzuri zaidi. So watu wengi wanapenda kuniuliza kwamba tunawezaje kutrade invalidations sokoni na tunawezaje kuzitambua invalidations sokoni. Sasa nimeandaa video hii ili basi tuweze kuelekezana kwa kifupi tu ni kwa namna gani ambavyo unaweza tukazifahamu invalidations. So kwa wale ambao hamja subscribe katika YouTube channel hii, ningependa kuwaomba msubscribe ili basi tuweze kuendelea kusapotiana na kuweza kupata videos na madini mbalimbali ambayo nayatoa katika channel hii. So invalidations unaweza ukaipata katika structures mbalimbali, na moja area ambayo unaweza tukatrade invalidations ni sehemu kama hii. So hapa unaweza ukaona tulikuwa tuna opportunity za kusell, lakini soko limevunja order block yetu, ambapo sasa hii ni invalidation imetokea katika hii sehemu. So hapo kuna invalidation imetokea, kwa hiyo tunategemea soko litakuja livunje hii level hapa chini. Likivunja, then tegemea soko lije livunje hapa, alafu lirudi katika zoni hii, alafu tuendelee kusell. Acha tuone. Okay, hapo soko limevunja linarudi juu. Okay, so unaweza kuona hapo limesha tap kwenye zoni yetu. Kwa tunachokifanya tunaingilia hapa TP tunaweka hapa katika hii swing low. Acha nitumie huu hapa. Okay, TP tunaweka katika zoni hiyo. Kama unavyoona hapo TP imekuwa hit. Kwa hiyo ndio jinsi ambayo tunaweza tuka trade hii invalidations kirahisi zaidi. So thank you for your time. Kwa wale ambao hamja subscribe, ningependa kuomba msubscribe. Asanteni sana.